Hicho ulichoshika ni nini?
Uume wangu.
Uume. Kwa nini umeamua kuukata uume wako?
Nimeamua kukata kwa sababu kwa sasa nataka nimtumikie tu Mungu basi.
Mtumikie Mungu.
Ndiyo.
Kwani ukijua hujakata uume huwezi kumtumikia Mungu?
Mambo yanakuwa mengi.
Ah.
Yeah. Mambo yanakuwa mengi.
Umeshauriwa na nani?
Yaani hajanishauri mtu yote, nimeamua.
Kwa akili zako kabisa timamu.
Niko timamu kabisa, serious.
Na hichi kidole?
Hichi kidole pia nimejikata Yeah.
mwenyewe. Kwa nini sasa na kidole umekata?
Nimeamua tu pia kujikata kwa sababu zangu mwenyewe.
Da.
Yeah.
Pole sana bwana.
Haya.
Wewe ujisikii maumivu?
Najisikia maumivu, ndio maana nataka niende hospitali
nikatibiwe.
Nikatibiwe.
Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Ni kweli maamuzi ya kijana huyu aliyoyafanya ni maamuzi magumu ya kujihatarisha, maamuzi ya ujasiri ya kukata uume wake sawa sawa na maandiko haya ya Mathayo 18 na mstari wa 8 na wa 9. Lakini swali ambalo nataka ujiulize, je, maandiko haya yalilenga mtu aondoe viungo vyake akiwa na kosea kosea, mtu aondoe viungo vyake akiwa kuna vitu vinamsumbua na anataka kumtumikia Mungu? Swali lingine la kujiuliza, je, vipofu, viwete au wote ambao wamepungukiwa na viungo, baadhi ya viungo kwenye miili yao, je, hawafikiri uovu? Hawatendi uovu? Je, ni suluhisho la moja kwa moja kuondoa baadhi ya viungo kama vinakusumbua? Jibu ni hapana. Andiko hili limeandika hivi, limetumia lugha hii ili kuonyesha ni kwa kiwango gani mtu unatakiwa uepuke makosa, ni kwa kiwango gani unatakiwa kuwa serious kuhakikisha hautendi kosa, hautendi madhara yoyote, hautendi dhambi, kwa sababu kazi ya dhambi yenyewe, matokeo ya dhambi hayaachi madhara kwako pekee, bali yanasababisha madhara lakini kwa watu wengine ambao wanakuwa wanakuzunguka. Madhara hayataishia kwako tu, utasababisha maumivu kwa watu wengine. Ukishakosea wewe, utaanza kujihalalisha wewe kuwa na maamuzi mabaya yatenda kupelekea madhara kwa wengine, yatasababisha vitu ambavyo vitakufanya wewe uwakosee na wengine ambao pia hata wakuhusika kwenye uovu ama kwenye dhambi ambazo unazifanya. Na ndio maana Biblia ilitumia lugha ngumu kwamba kwa gharama yoyote, chochote ambacho kinakukosesha hakikisha unaking'oa, hakikisha hauendelei kufanya hicho kitu, hakikisha unajiepusha kwa gharama yoyote, usiendelee kufanya ubaya, kwa sababu ubaya wenyewe una madhara. Sasa kijana huyu amefanya hayo maamuzi ya kulingana na yeye alichofikiri, na nafikiri maamuzi haya aliyafanya, yamkini maandiko kama haya alikuwa anayajua, na mwisho wa siku utakuja kugundua hii ni dhambi ya zinaa, kwa sababu kwa matumizi ya kawaida kukojoa, kuna mtu asiyotaka kukojoa. Na nimesema dhambi ya zinaa kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipata msukumo wa kufanya maamuzi hayo hayo. Kuna wakati ambao mimi nishe kujichua sana, nikaona basi yamkini nikate uume ama nikate mkono niache kabisa, lakini mwisho wa siku nikaona hapana, hata kama nikakata sitaweza kupata suluhisho la kudumu. Sasa dhambi yenyewe hauwezi ukaitibu. Kuondoa mzizi wa dhambi hauwezi ukauondoa kwa kukata mkono, kwa kukata sijui baadhi ya viungo vyako, ukiamini kwamba wewe utapata suluhisho la kudumu. Dhambi yenyewe ipo kwenye akili, dhambi yenyewe ipo kwenye ufahamu. Dhambi ilipoingia ndani ya maisha yako, ilianza kuingia kwa wewe kutoa muda wako kusikiliza sikiliza taarifa za ovyo, kutazama tazama taarifa za ovyo kwa siku nyingi. Kwa kadiri ambavyo ulitoa muda wako mwingi, uliwekeza muda wako mwingi kujichochea, kujiingiza katika taarifa mbaya, zile taarifa ndizo ambazo zilijengeka ndani yako na kuanza kukupa msukumo wa wewe kwenda kutenda hayo mambo unayoyatenda. Sasa huyu kimsingi hajapata suluhisho la kudumu la kutatua tatizo lake, kwa sababu Mwisho wa siku, hata kama amekata uume wake, lakini bado zile taarifa za zinaa ambazo zipo kwenye ufahamu wake bado zitampelekea kumsukuma atake kutenda ubaya vile vile. Kama ni kujichua hivyo hivyo na kipisi kilichobakia, atafosi tu ajichue hivyo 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 na kipisi kilichobakia, iko kipande hicho kilichobakia, atafosi ajichue, kwa sababu taarifa zile ngome za taarifa za zinaa zipo bado kichwani. Kwa hiyo dhambi inashughulikiwa kwa kuhakikisha unaondoa ufahamu mchafu ndani ya fahamu zako, na unaondoa kwa njia ya kufanya ibada sahihi, ibada sahihi ambazo zinaambatana maombi, kusikiliza neno kwa muda mwingi, kufunga kwa siku nyingi. Hizo ndizo zenye uwezo wa kusafisha kila aina ya uchafu. Kama taarifa chafu zilivyoingia, zinatakiwa pia ziingie taarifa njema ndani yako, ili ziweze kumeza taarifa chafu na taarifa chafu zikose nguvu, na hapo ndipo utapoweza kuwa salama. Mbali na hapo, nguvu yote ambayo utaiwekeza kufanya chochote, hauwezi ukapata suluhisho la kudumu, hauwezi ukapata majibu ya uhakika ambayo yatatuliza moyo wako na kukufanya uishi kwa amani na kuendelea vizuri. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.